Yake, umepora maisha yake, umepora afya, umepora barabara, umepora maji, umepora elimu, umepora kila kitu katika maisha yake. Hampaswi kukubali. Mtaonewa, hamtakuwa na mtetezi. Hili pori la Makere mtakuwa mnakamatwa na TFS, hamtakuwa mnatetewa. 2025 Oktoba mnakwenda kufanya maamuzi ambayo yanakwenda kuhesabu ustawi wa maisha yenu na vizazi vyenu. Hao watoto wenu wadogo zangu hao wanapaswa wapate elimu, wawe mawaziri, wawe viongozi wakubwa, wawe madaktari. Ni elimu bora ambayo wanapaswa kupewa. Hawawezi kupata elimu bora kama hamtakuwa na viongozi imara. Hawawezi kupata afya bora kama hamtakuwa na viongozi imara. Wewe ukisimama ukipewa fedha ukaenda kupigia CCM, maana yake umejisaliti wewe, umesaliti Wanarungwe na umesaliti kizazi chako na watoto wako. Ukiona CCM wanaiba kura na wewe unaangalia kwamba havikuhusu, ujue zile kura zilizoibiwa ni maji yako yameibiwa. Zile kura zilizoibiwa ni barabara yako imeibiwa. Zile kura zilizoibiwa ni zahanati yako imeibiwa. Zile kura zilizoibiwa ni usalama wako dhidi ya TFS imeibiwa. Usikubali. Usikubali. Asante sana Wanarungwe, Mungu awabariki sana. Shukrani sana.